Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Huenda hakuna aliyekuwa anatamani, huenda kila mtu alikuwa hataki hiki kitokee kutokana na ubora wao, kutokana na utani wao wa jadi walionao. Hapa nazungumzia Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Fainali ya Kombe la Mapinduzi wanakwenda kukutana siku ya kesho tu, mambo yatakuwa tayari. Lakini pia fahamu, kabla ya kutinga fainali, Dar es Salaam Young Africans iliibuka na ushindi kwa mikwaju wa penalti 5-4 dhidi ya Azam FC. Lakini pia Simba Sports Club wao kwa upande wao waliibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Namungo. Sasa kama kawaida, Haji Sunday Manara baada ya Simba kumaliza mchezo wowote ule, iwe imefungwa iwe imesare, hata Simba pale ambapo inakuwa imepata ushindi mkubwa, basi Haji Sunday Manara huwa kuna maneno ambayo anazungumza baada ya mchezo kumalizika. Hebu tuende tuangazie Haji Sunday Manara kitu gani hasa ambacho amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Sunday Manara kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Namungo haujaanza, aliposti kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo huo ambacho kilikuwa na golikipa Beno Kakolanya, nambari 2 David Kameta, 3 Gadiel Michael, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Hassan Dilunga, 8 Mzamiru Yassin, 9 Meddie Kagere, 10 Francis Kahata na 11 Miraji Athumani, huku wachezaji wa akiba akiwapo golikipa Salim, huku akiwa Bernard Agele, akiwepo Kelvin Moyo, Ibrahim Ajibu, Chris Mugalu, Yani Nyoni pamoja na Bernard Morrison, huku akiandika caption hii hapa: kuna kitu kipo ndani tayari na lazima tukipate. Ya maana kwamba alikuwa anamaanisha kuna kitu kipo ndani tayari, ya maana kwamba Yanga walikuwa tayari washafuzu kuelekea fainali. Huku akiandika, wachezaji nadhani mnanielewa vema sana, iwe heri kwenu wanaume na ishara mtashinda. Sasa baada ya kuandika caption hiyo, baadaye tukaona kwa upande wa Simba wanaibuka na ushindi wa magoli 2-1. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno kidogo mabaya ambao wengi wakayatafsiri kwamba anaita au anawaita wana wa Yanga Sports Club kwamba wao ni mbwa koko. Aliweka ka video kadogo ambako mbwa inabwekea paka huku paka akishindwa, yani mbwa akiwa anamkimbia paka, huku akaandika maneno haya hapa: mbwa koko anavyomuogopa nyau, mbwa koko anavyomuogopa nyau. Sasa kama unavyoona maneno hayo, alikuwa anaelekeza moja kwa moja ndani ya Dar es Salaam Africans, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari ndani ya Simba mashabiki wengi wanapenda kuita Simba paka kutokana na mchezo dhidi ya FC Platinum. Shabiki mmoja ambaye alikuja na paka, baadaye tukaona anang'ang'ania paka yake, watu wengi wakasema kwamba ni mambo ambayo kidogo walikuwa hawayaamini amini, wakaita mambo kama ya kishirikina, lakini jambo ambalo si kweli, ni mambo tu ya kuwapoteza wapinzani. Mpaka sasa hivi timu ya Simba wengi wao wanapenda kuita paka, hao ni wapinzani. Sasa wanaita Simba kwa jina la paka kutokana na namna ambavyo mchezo uliopita ile sintofahamu ambayo ilitokea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya FC Platinum. Lakini pia Haji Sunday Manara, hayo ndio maneno ambayo aliandika sasa kwamba mbwa koko jinsi ambavyo anaogopa nyau. Mashabiki wengi wa klabu ya Yanga hawakuipenda kauli hiyo.
Wengi walimjibu vibaya, lakini pia mashabiki wengi wa Simba wakaweza kufurahia utani huo. Lakini haya yote ni mambo ya utani tu kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya Dar es Salaam Africans ambao pia wanajiandaa sasa dhidi ya Simba. Sasa itakuwaje? Fainali ndio hiyo. Wengi hawakupenda, wengi hawakutaka itokee. Sasa ndio imetokea dabi ya Kariakoo mapema ndani ya Zanzibar. Jina langu naitwa Charito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja na familia. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.